Jina naitwa Bakari Makame Semndili, ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni kupitia kwenye chama changu cha Tanzania Labour Party, chama jogoo. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita mbele yenu, tumeona si vyema baada ya uchaguzi tusije tukatoa shukrani kwa wananchi. Baada ya uchaguzi tusije tukawaambia nini wanachama wetu wa vyama vyetu huko mitaani, kwenye makata na kwenye mitaa. Uchaguzi uliofanyika jana, wengi wao waandishi wa habari tulikuwa wote mitaani, mliona uchaguzi uliokuwa tofauti na chaguzi zote za miaka yote. Uchaguzi ulikuwa wa amani, uchaguzi hakuna vurugu. Uchaguzi huu wa wilaya ya Kinondoni umekuwa mfano kwenye wilaya zote za hii nchi ya Tanzania, kwa sababu tunawashukuru jeshi la polisi waliimarisha ulinzi kwa kupitia mwenyekiti wa ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya. Tumshukuru pia mkurugenzi kuwaisha vifaa vyote vya uchaguzi kwenye vituo kwa wakati. Wasimamizi na wao walitoa haki, hakuna msimamizi ambaye alimzuia au alimnyanyasa wakala wa chama chochote kwenye vyama vyetu. Hilo tumeanza mchakato kwenye chaguzi, kwenye kampeni, hatukuletwa mvutano. Tumeingia kwenye mchakato wa uchaguzi jana, hakuwa na mvutano. Ndio maana kwamba tumeona si vyema tukawaacha wenzetu bila kutoa tamko lolote, kwamba tuwape shukrani zao viongozi wa wilaya, kuanzia mkuu wa wilaya, OCD, mkurugenzi pamoja na wasimamizi, na nyinyi maafisa wa habari mliokuwa mnatoa habari zetu mara kwa mara. Mmekuwa marafiki zetu sana kwenye mkutano, mara kwa mara tuuliza mkutano wapi leo, na tunawapa na nyinyi ushirikiano kwamba tunashukuru ushirikiano wenu uendelee na mwakani na uendelee na 2029, maana tutategemea Mungu kama atatuweka hai, tutashiriki chaguzi kama kawaida, labda vifutwe vyama. Sasa uchaguzi wa serikali ya mitaa hakuna sehemu hapo nasema uende mahakamani, na uzuri wake tumelizika kutokana, ndio maana tuko hapa, tumelizika kutokana na mazingira tuliyoyaona hayakuwa yana utata. Hakuna sehemu ingekuwa hatujalizika ungesikia kuna vurugu. Ukiona hakuna vurugu kwenye hivyo vituo, na mpaka sasa hivi tuna amani, hakuna mtu aliyeenda hospitali kwa pressure au amepigwa kwa sababu ameleta vurugu kwa kutokuridhika na uchaguzi. Kwa hiyo tumelizika.
Kwa jina naitwa Isa Omari, nimetokea chama cha Makini, ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwanzo wa zoezi hili na mwisho wa zoezi hili. Vile vile siwezi kusahau kwa kiongozi wangu, kiongozi sana Mheshimiwa Mchengerwa, kwa jambo toka lilivyoanza kwa wizara yake ya TAMISEMI pamoja na wasimamizi wake kwa ujumla, kwa juhudi zao walizozifanya mpaka zoezi hili kuisha kwa salama. Mimi nasema uchaguzi ni wa haki, hamna alionewa na kila mtu ameridhika kwa matokeo yaliyotokea. Kama hamna vurugu yoyote, sisi ni wakina nani tulifanye vurugu? Kwa sina chingine cha kushukuru. Kama chama cha Makini tuko pamoja na washindi wote walepata, muda wote, saa yote wanavyotuhitaji sisi tupo tayari kuwasaidia. Mimi
Kwa jina naitwa Mwajuma Noti Mirambo, kiongozi kutoka chama cha UMD na ni mwakilishi katika wilaya hii ya Kinondoni. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha leo salama na pia kushiriki katika zoezi la kikatiba kuchagua viongozi wetu katika mitaa yetu. Niwashukuru pia wananchi wa Tanzania hususan wilaya ya Kinondoni Kwa kushiriki vizuri katika zoezi la kuchagua viongozi wetu. Naamini tulioshiriki, tusiopata nafasi na waliopata nafasi. Sasa uchaguzi umekwisha, tuijenge Kinondoni yetu. Wale wanachama wetu ambao tuko nao kwenye vyama, wale wagombea wetu ambao waligombea nafasi mbalimbali katika mitaa yetu, lakini pia wako ambao hawana vyama walituunga mkono vizuri katika kushiriki uchaguzi wa serikali za mtaa. Sisi kama viongozi wa vyama tuliwahamasisha kujiandikisha, tukawahamasisha kushiriki kutusikiliza katika kampeni, kusikiliza sera na mitazamo mbalimbali katika vyama vyetu, lakini pia tuliwahamasisha siku ya mwisho kwamba wajitokeze wakachague viongozi wao, kwa sababu serikali inaanzia mtaani kwako. Tunawashukuru sana waliojitokeza na wale ambao hawakupata nafasi kwa dharura mbalimbali, kwa sababu si binadamu tunapanga yetu na Mungu pia ana mipango yake. Lakini pia tunawaasa pia viongozi wenzetu, uchaguzi ni hatua, na uchaguzi unapofanyika ukiisha ni tayari maandalizi ya uchaguzi ujao. Uchaguzi huu umekwisha, tukajiandae kwa chaguzi zijazo. Kikubwa tuijenge nchi yetu.
Katibu wa chama cha ADA TADEA wilaya Kinondoni. Mimi napenda kushukuru au napenda kutoa pongezi kwa wapiga kura, wananchi kuwa watulivu, kulielewa zoezi lililokuwa mbele yao, lakini wasimamizi wote wa uchaguzi kuanzia mkuu wa wilaya na kamati yake yote wamefanya kazi nzuri. Wilaya ya Kinondoni tulivu, imetulia. Mwenyekiti wangu wa taifa ndugu Juma Ali Hatibu jana alitembelea vituo vyote vya wilaya ya Kinondoni na aliuona usalama Kinondoni kwa upo na umeimarika. Uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, watu wamefanya uchaguzi, japo vyama vyetu vilikuwa vimeweka wagombea maeneo tofauti, lakini tunamshukuru Mungu kwa kura zetu hazikutosha. Tunasema tumejifunza, mwaka kesho tutaendelea kugombea, tutafanya tena kama tulivyofanya sasa. Kwa uchaguzi ulivyokuwa, hatuna sababu ya kulalamika. Haki ilitendeka na haki yetu tuliyostahili tumeipata. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie sisi na viongozi wetu tunakoendelea, hali iwe kama hivi, na Mtambule azidi kuwa baba imara kama alivyokuwa sasa. Ametushika mkono vizuri, ametuasa, ametupa maneno mazuri. Tunaamini uchaguzi Kinondoni ulikuwa haki, ulikuwa huru. Mkurugenzi wetu vifaa kapeleka kwa wakati, naye katenda haki. Kwa kweli wilaya ya Kinondoni wameutendea haki uchaguzi. Tunamshukuru Mungu na Mama Samia aendelee kulindwa ili nchi iendelee kutulia na kuwa salama. Asante.
Mimi naitwa Amy Mwasole, ni kaimu mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK wilaya ya Kinondoni. Nipende kuwashukuru kwanza waandishi wa habari kwa kufika hapa, na kitu kingine ambacho ninaweza nikakiongelea ni mwenendo mzima wa uchaguzi ulivyokuwa toka tumeanza, kuanzia uteuzi, tumekuja kampeni, tumezifanya kwa uhuru na haki bila kunyanyasika, na vile vile tumeingia kwenye swala zima la uchaguzi. Jana limekuwa ni zuri kwa sababu tulipofika kwenye vituo tulikuta vifaa tayari vimekwisha kuwekwa, halafu tulipiga kura pasipo kunyanyasika wala jeshi la polisi kutusumbua, isipokuwa walikuwa walinzi wazuri. Kwa hiyo tulikuwa salama kabisa. Tunaweza kusema kwamba vyama vya siasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 tulikuwa salama kabisa kwa ulinzi mzuri, kwa kuwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama Mheshimiwa Mtambule alisimama imara kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wake wa wilaya ya Kinondoni wanafanya uchaguzi kwa uhuru na haki. Jambo jingine ambalo ninaweza kusema kwamba ninawapongeza wale ambao wamepita katika uchaguzi huu. Ninaomba watuonyeshe ushirikiano sisi ambao hatukupita, vyama vyetu havikupita, bado kuna kamati mbalimbali ndogo ndogo ambazo zinaendelea kwenye mitaa, basi wasituache, tufanye nao kazi pamoja, kwa sababu tunajenga nyumba moja, tupo kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu.